Yes, hizi ni ripoti za Komba TV. Hakikisha una subscribe na share na like na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tumekuwa tukiendelea kuzisogeza kupitia Komba TV. Sasa hivi tunafahamu ni msimu wa kuelekea dirisha kubwa la usajili kwa hapa nchini Tanzania, ambapo taarifa za kiusajili zinazungumzwa kila kona na kila pembe ya Tanzania. Sisi tuko hapa pia kwa ajili ya kusogezea moja kati ya story ambazo zimeonekana kugonga vichwa vya habari kweli kweli kwenye tetesi mbalimbali za kiusajili. Ni kwamba cha kwanza na kusogezea kuhusiana na safari ya Damaro Camara, ambapo yenyewe tayari mpaka sasa hivi nakaribia kukamilika pale kwa wananchi Young Africans Jangwani, na mazungumzo baina ya uongozi wa klabu Young Africans na kiungo huyu Mohamed Damaro Camara mwenye umri wa miaka 22 yanaendelea kukamilika, na kukamilika kwake ni kwamba msimu ujao tunamuona akiwa na wananchi Young Africans, na wananchi wanaelekea kuipata saini hiyo baada ya kuona pia namna ambavyo vita ilivyokuwa kubwa ama vikumbo wakipigana baina ya wananchi Young Africans na Simba Sports Club, ambao pia nao walionyesha nia ya kumhitaji kiungo huyu. Lakini Kaizer Chiefs naye pia Afrika ya Kusini ilionyesha nia ya kumhitaji nyota huyu ambaye kwa sasa ama msimu huu alikuwa na Singida Black Stars. Profile yake ya kiungo huyu ni kubwa sana. Sema kuna namna ambavyo pia labda pengine timu hizi za kati zikiwa na wachezaji wazuri, kuna namna pia ambavyo hawazungumzwi sana, lakini ukweli ni kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao pia walikuwa wakifanya vizuri na wamefanya vizuri sana katika msimu huu, jambo ambalo wananchi Young Africans ni kama vile wakaamua kuweza kuhitaji saini yake. Lakini kuna taarifa kutokea nchini Morocco zinazomhusisha mlinda mlango wa Simba Sports Club, namzungumzia Ayoub Lakred, ambaye hadi sasa hivi ni kwamba tayari alikwisha malizana na Simba ya Dar es Salaam, na kinachosubiriwa kutokea Simba sasa hivi ni kutoa thank you kwa Ayoub Lakred. Na ikumbukwe klabu inayoshiriki ligi kuu pale nchini Morocco, klabu ya FUS Rabat yenyewe imeamua kukamilisha ama kuchukua saini ya mchezaji huyu ambaye alikuwa mlinda mlango wa RS Berkane kabla hajaelekea Simba pale. Tunakumbuka Ayoub Lakred aliwahi kupita pale RS Berkane na baadaye kuelekea Simba ya Dar es Salaam. Ayoub Lakred ana miaka 30 na amekubali kusaini mkataba wa miaka miwili. Je, pengine kuna namna ambavyo Simba walitakiwa kumuongezea ama kumshikilia zaidi Ayoub Lakred, ama pengine wewe mtazamo wako pia ulikuwa umekaje kwenye eneo hili? Mimi niko kwa ajili ya kukusogezea tu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kupitia tetesi mbalimbali za kiusajili ambazo zimeonekana kugonga vichwa vya habari kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini tukipita pale kwa Azam Football Club hadi sasa hivi ni kwamba issue ya Feisal Salum Feitoto ni kama vile imeendelea kuwa gumzo sana, na tunakumbuka pia siku chache zilizopita Feisal Salum Feitoto alikuwa ameulizwa kuhusiana na vipi yeye na Azam Football imekuwaje, na taarifa zilizoelezwa kwamba atamalizana na wananchi Young Africans. Taarifa hizo zikoje? Na Fei akasema kwamba yeye ni mchezaji wa Azam Football Club na kwa sasa hana cha kuzungumza katika hilo ambalo linaendelea pia katika mitandao hiyo mbalimbali ya kijamii. So mlinda mlango wa Azam Football ambaye pia ni namzungumzia mlinda mlango namzungumzia Ali Amo ambaye yeye amemalizana na Azam Football Club na alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja na Azam Football Club, na kwa sasa tayari mkataba wake ushakamilika na ni official kabisa kwamba Azam haitomuongezea tena mkataba mpya kijana huyo waliyemnasa kutoka KVZ. Na wakati huo kocha tunakumbuka alikuwa ni Yusuf Dabo raia wa Senegal. Kwa hiyo kwa sasa mchezaji huyo atakuwa yuko huru na kuweza kusikilizia kama labda pengine kuna ofa yoyote ile ambayo anaweza akaipata kutokea kwa matajiri wowote wale. Lakini klabu ya Al Fatah ya Saudi Arabia pale yenyewe imeonekana inamuhitaji sana ama imeingia makubaliano na mwakilishi wa mshambuliaji hatari kwa sasa ndani ya bara la Afrika, raia wa Kongo huyu, namzungumzia Fiston Kalala Mayele ambaye yeye amewekewa atalipwa dola milioni 1.5 kwa msimu.
Kwa hiyo ni moja kati ya fedha kubwa kabisa ambayo pengine FC Pyramids hawatoweza kumlipa nyota huyo. So ni story ambazo zimekuwa zikiendelea pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikihusisha kwenye dirisha hili la usajili. So endelea kukaa karibu pia na peji yetu hii ili uhakikishe kwamba una subscribe na channel yake na comment. Sisi pia tunaendelea kukusogezea story mbalimbali ambazo zinapata nafasi ya kuweza kuchomoza na kugonga vichwa vya habari za kimichezo katika tetesi mbalimbali za kiusajili. Hizi ni ripoti za Komba TV. Kaa hapa hapa ili uhakikishe kwamba kuelekea msimu huu wa dirisha kubwa la usajili sisi tutakuwa tukikupa burudani kweli kweli za taarifa kemkem ambazo tunazisogeza.